Yanga kapeleka ofa baada ya kusikika ya kwamba mnyama Simba ametupa ofa yake pale. Kwanza hii vipi, lakini kuna kitu gani chaweza kuzungumzia hapa kuhusiana na Simon Happygod Msuva?
Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana wanahabari kwa kuweza kutembelea sisi hapa station ili kuweza kuzungumza mambo mawili matatu. Msuva ni mchezaji ambaye mimi naamini hivi sasa hana timu na mpira ni kazi yake, na naamini sehemu yote ambapo Msuva alivyoona kwamba kuna maslahi basi Msuva ana haki ya kwenda. Lakini sisi Simba Sports tunaamini siku zote taarifa za Simba zinapatikana katika vyanzo vya Simba. Kwa hiyo endapo tutakaposikia vyanzo vya Simba, nafikiri nitakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumzia swala la Simon Msuva kulikoni kusikiza kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo swala la Msuva mimi nafikiri kwamba tuvute subira, kama litakuwa lina ukweli wowote ndani ya klabu ya Simba, basi naamini kwamba vyombo vya Simba vitatoka hadharani na kutufahamisha wana Simba kinachoendelea juu ya Msuva. Lakini nimemsikia mjumbe aliyepita hapa, ndugu yangu Dosa, ni mzungumzaji mzuri, amezungumza vitu vya msingi katika muono wake. Inafika mahala wananikumbusha nimkumbuke Haji Sunday Manara, na hii kauli nitaendelea kuizungumza daima dumu, kwa sababu wanalazimisha mimi nizungumze. Manara aliposema Dar es Salaam Africans, watu wawili tu waelewa maana yake, baba yake mzazi pamoja na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Hili Dosa analidhihirisha mbele za kamera, anadhihirisha mbele za watu. Dosa anasema Dar es Salaam Young Africa ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Lakini leo Dosa anashindwa kujua kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yalivyoanza, kwa nini Yanga anaanza kucheza aliyakuwa Simba hachezi? Angelijua hili asingesimama mbele ya kamera ya kusema Yanga ni kubwa kuliko nani? Kuliko Simba. Lakini cha pili, Dosa lazima akumbuke uwanja Benjamin William Mkapa umefungwa. Maana yake utakuja kufunguliwa tarehe 10 katika mashindano ya Super League. Mashindano ya Super League yameshiriki timu 8, timu bora kwenye bara la Afrika. Dar es Salaam Young Africans ipo. Maana yake Dar es Salaam Young Africans haipo. Lakini pili, anasema anawaita wanayanga waje katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Dosa anatakiwa ajue uwanja ule umefungwa na siku ya uzinduzi utakuwa siku ya Super League, endapo Simba watakapocheza na timu ambayo itakayofanyaje, itakayopangiwa. Kwa sababu uelewa wake mdogo, naungana na Haji Manara aliposema watu wa Yanga wawili wenye uelewa. Manara nampa kongole katika hili, alikuwa yuko sahihi, na Dosa amekuja kudhihirisha mbele ya vyombo vya habari, anasema Dar es Salaam Young Africans ni kubwa kuliko nani? Kuliko Simba. Leo Yanga wameanza kucheza na Asas ya Djibouti. Ndugu yangu mmoja Masatu aliwahi kusema, msemo wake unatakiwa ukae sana ufikirie. Anasema kuna vilabu bingwa alafu kuna klabu bingwa. Kuna vilabu bingwa alafu kuna klabu bingwa. Yanga wamecheza mashindano ya vilabu bingwa. Simba tunakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo wanacheza wanaume 36 tu. Na ndio maana ile ya maneno ukitaka kuyaamini, leo Dar es Salaam Young Africans walivyocheza wamevaa nembo gani kifuani? Wamevaa nembo ya mdhamini wa SportPesa. Lakini unapokwenda katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika utakiwi kuvaa mashindano ya nini? Ya SportPesa. Maana yake Dosa anazungumza kitu asichokielewa. Lakini yote kwa yote, kwa sababu Manara ameshazungumza, mimi nafikiri tumsamee Dosa, ndio uelewa wake ambao hapo ulipoishia.
Bana, tuanzie hapa. Kwa timu ya Simba baada ya mwanzo wa ligi kuanza ligi mpaka sasa hivi kuna kitu gani unakiona? Unaongoza ligi alama 6, upo kileleni kwa Simba hii ambayo ushaiona katika mechi mbili za mwanzo za ligi.
Kwanza mimi nafikiri tumeanza ligi vizuri, kwa sababu dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha kwamba tunarudisha mataji ambayo miaka miwili Simba alifanyaje iliyopotea. Lakini kubwa, ili uweze kurudisha mataji yako, kuhakikisha kwamba kila mechi iliyokuwa mbele yako unapata nini? Unapata point. Tumekwenda zetu Manungu, tumepata pointi 3 na magoli 4. Tumerudi zetu Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, tumepata pointi 3 na magoli 2. Hii ni nini maana yake? Maana yake inaonyesha namna ambavyo tulivyojipanga na namna ambavyo safari ilivyokuwa nzuri. Na niwaambie tu wana Simba, napenda kusema na nitaendelea kusema, iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, jua litoke kiza kitawale, Simba Sports 23-24 ni mabingwa NBC. 23-24 Simba ni mabingwa wa NBC. Niliwahi kusema, niliwaambia waandishi wa habari, nafikiri Battle TV mlikuwa mashahidi, nilisema tunakwenda Tanga kuchukua tournament. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda tumepambana, vijana wetu wameonyesha spirit kubwa, Tumerudi na ngao ya jamii. Kazi iliyokuwa mbele yetu kuhakikisha tunachukua NBC. Safari imeanza vizuri, vijana wako vizuri, chini ya Robertinho timu iko sawa sawa. Niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na pressure. 23 24 NBC, bingwa wa Tanzania ni Simba Sports.
Watu wana mashaka na ule mpira ambao unaonyeshwa sasa hivi na Simba. Wanasema kama ile radha ya mpira wa Simba imepotea. Wana Lunyas hawachezi ule mpira wao ambao wana Simba wengi wanauamini. Vipi hapa?
Swala la mashaka ya watu kusikupe hofu, ndio kazi yao. Lakini kubwa katika Simba, mtu ambaye anahitajika kutenda ni Robertinho. Toka aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ligi ya NBC hajawahi kufungwa. Amecheza michezo 12. Katika michezo 12 amewini michezo 10. Amesuruhu mechi mbili, maana ya Azam na Namungo FC. Ameshinda zaidi ya magoli 28, amefungwa zaidi ya magoli 8. Kwa hiyo mwalimu aliyekabidhiwa zamana, yeye ndio anajua namna ya kutengeneza approach, anajua namna ya kwenda kwenye pitch kuchukua point tatu. Sisi mashabiki ni kazi yetu kushangilia baada ya ushindi kufanyaje? Kupatikana. Huyu anayetangaza kwamba Simba haichezi mpira mzuri, mimi nafikiri atakuwa na yake. Kwa sababu gani? Football ya Tanzania imeingiliwa. Leo muuza kahawa anaujua mpira vizuri kuliko Robertinho. Leo dereva wa bodaboda anajua kumlaumu Robertinho na kumtoa kasoro wakati Robertinho kasikosea. Leo fundi mwashi ndo anajua mpira kuliko Robertinho. Leo dereva wa daladala au konda wa daladala wanajua mpira kuliko nani? Robertinho. Niwaambie tu wa Tanzania, tufike mahala tujaribu kuheshimu taaluma za watu. Football ni taaluma. Robertinho amesomea mpira, amejua katika maisha yake mpira ndio itakuwa moja ya kiendelezo chake kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nafikiri tufike mahala tuendelee kuheshimu hizi taaluma, na ndio maana nimesema leo watu wengi wanambeza Robertinho, wanasema ni mwalimu wa kawaida, lakini kwa sababu gani? Kuna ajenda ya asili imejificha hapa. Niwaambie wana Simba, na niwaambie wana Simba wawe makini sana na vyombo hivi vya habari, kwa sababu wengine hawako kwa ajili ya kujenga, wako wengine kwa ajili ya kubomoa. Kuna maneno mengi yatakuja, lakini kimsingi wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kikubwa ni kusupport timu yao na kuona timu inapata pointi tatu. Nikwambie mfano ambao ulikuwa hai. Mwaka jana hakuna anayekiri kwamba Yanga si bingwa, Yanga ni bingwa wa NBC. Lakini bingwa huyu ukimwondolea pointi, vitu vyote Simba tuliongoza, lakini mwisho wa siku bingwa amekuwa nani? Maana yake hapa mnajifunza umuhimu sio kupiga pasi, umuhimu kuhakikisha kwamba dakika 90 timu inatoka na nini? Na ushindi. Tunachohitaji Simba ushindi mwaka huu. Wacheze mpira kahawa, wacheze mpira kashata, wacheze mpira kokoto. Tunachohitaji ndani ya dakika 90 tunahitaji pointi tatu.
Lakini umesema kwamba mmeongoza kila kitu, lakini pointi wao ndo waliongoza.
Sawa, na ndio maana nilisema kwamba sisi inaonekana kwamba ukiangalia database tulicheza vizuri. Maana yake sisi tulifungwa mechi chache Simba Sports. Maana yake sisi tulifungwa magoli machache Simba Sports. Maana yake tulifunga magoli mengi kuliko timu yoyote Simba Sports. Mwisho wa siku bingwa kwa nani? Maana yake Yanga alikuwa anatumia dakika 90 kupata nini? Pointi. Tunachohitaji Simba mwaka huu kuhakikisha tunapata pointi. Hatuhitaji bila biliani wala hatuhitaji bila kababu. Tunahitaji bila kahawa, tunahitaji bila kokoto, tunachohitaji pointi tatu Simba Sports.
Lakini msimu uliopita mlianza vizuri kama msimu huu na mlishinda mechi za awali, lakini baadaye Yanga wakaja wakachukua ubingwa.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunaizungumzia ni mwaka mwingine, tunazungumzia tumefanya usajili mwingine, na ukiangalia katika usajili tumefanya usajili wa quality player. Ni timu ya 4 kwa ubora Afrika katika kufanya usajili mwaka huu. Na hatukufanya usajili tu kwa ajili ya NBC League. Tumefanya usajili kwa sababu tunajua tuna dhamana kubwa kwenye taifa hili chini ya mama yetu Samia Suluhu. Maana yake tunawakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunawakilisha nchi pamoja na Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya Super League. Maana yake tumefanya registration ambayo tunaamini kwamba tutakwenda kufanya mambo makubwa sana kwenye bara la Afrika. Leo unapozungumzia katika bara la Afrika, unapozungumzia timu bora kwenye bara la Afrika, huwezi kuzitaja timu 10 bila kuitaja Simba Sports. Ubora huu haukuja tu kwa bahati mbaya. Ubora huu umekuja kwa kutengenezwa. Miaka mitatu minne iliyopita Simba Sports tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tumekaa chini viongozi, kwa nini robo finali? Tunahitaji kuiona Simba nusu finali, tunahitaji kuiona Simba inakwenda kucheza finali. Inafikaje? Mimi naamini baada ya kukaa viongozi wa Simba pamoja na technical bench, na ndio maana tukakwenda kufanya usajili ambao mimi naamini waandishi wa habari mmekuwa washahidi. Tumefanya usajili uliokuwa bora, tumefanya usajili wa wachezaji quality player, na naamini Tanzania inakwenda kusimama kimasomaso kwa ajili ya registration ambayo mwaka huu Simba tumeifanya.
Bwana Moses Phiri, Jean Baleke mpaka sasa hivi. Kwanza tukianzia kwa Moses Phiri kurudi.
Inaonekana kuwapa faraja.